Na kitendawili ati interview, ati na wakapitisha ati bwana Kitendawili ndiye amepita interview, ati huyo sasa ni candidate wao, ati wanatuletea ati tumpigie kura. Nyinyi watu wa Trans Nzoia, muko tayari kupigia mtu kibaraka ambaye amechaguliwa na mabwenyenye Nairobi ati kwa sababu wako na pesa? Sio ni madharau makubwa sana? Kura ya uongozi ya Kenya itaamuliwa Nairobi ama itaamuliwa na nyinyi? Itaamuliwa Nairobi ama na nyinyi? Nyinyi ndio kuamua ama ni wale? Nyinyi ndio kuamua. Sasa wale wanatuambia ati wametupangia ati nani atakuwa rais. Nyinyi watu wa Kwanza mnawaambia nini? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Hawajasikia. Unajua ni watu wa kiburi mingi na madharau, wanataka kuambiwa na sauti ya kutosha. Ati mumewaambiaje? Ati mumewaambiaje? Nafikiri wamesikia. Watu wa Trans Nzoia wamesema hatupangwingwi, wataamua serikali hapa. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, mimi tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, ati hawa vijana wangojee. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, mnakubali ati tubadilishe katiba kwanza? Ati tuongeze mamlaka ya viongozi? Ati tuongeze mambo ya vyeo ya viongozi? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hao mahasla na tupange kilimo, tuondoe njaa. Munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi. Na nimesema, sikizeni watu wa Trans Nzoia, nimesema safari hii mabwenyenye, wale watu wa madharau na kiburi ambao wametuzoea ati uchumi inapangwa kule juu, kampuni kubwa, watu wanajulikana, mabwenyenye ndio wamepata kiburi, hata wanataka kutuchagulia viongozi. Safari hii mimi ninasema mambo ya uchumi hatuwezi kupanga na kule Nairobi na wale wanaojulikana na kampuni kubwa tena. Safari hii tutaibadilisha, tuipindue, tuanze na hapa chini. Watu wa Trans Nzoia, mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Munasema tuanze hapa chini alafu tuende juu, yani hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, alafu bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Naona mko chonjo mbaya sana. Tunaanza na hapa chini safari hii, si ndio? Tunaanza na hapa chini, sio? Mimi nataka niwaambie, kwa sababu hawa wangwana, tunaelewana, hawa ambao tunashindana na wao, kwa sababu wamechanganyikiwa, hawana chama, hawana mpango, hawana sera, hata candidate hawana. Sasa eti wanataka kutugawanya ati kwa vyama ya kabila hii na kabila ile, ya kijiji hii na kijiji ile, ya kona hii na kona ile. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Trans Nzoia kwa unyenyekevu, Musikubali tupangwe kwa vyama ya kikabila. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawasihi, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Trans Nzoia, tuungane, tuwe timu moja, tukatae kugawanywa na ukabila, tukatae kugawanywa kwa vijiji, tuungane kwa sababu umoja ni nini? Tukiungana pamoja tutaweza kupanga serikali ambayo itaajiri hawa vijana. Tutapanga serikali ambayo itapanga biashara ya kila mtu, mama mboga na bodaboda. Tutaweka pesa bilioni 50 ya biashara ya mtu mdogo. Musihangaishwe na Shylock na musisumbuliwe na Fuliza na musiwekwe kwa CRB. Kila mtu awe anaweza kufanya biashara katika taifa letu la Kenya. Nawasihi, tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi sina shida na mtu yoyote. Tunakubaliana? Si mimi niliunga mkono Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si niliunga mkono rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Hapo kuna ukabila? Na mimi nimesema safari hii tunaunga mkono hawa mahasla mpaka yule ambaye hana kazi apate kazi, na yule biashara yake ni kidogo tumwekee biashara ikuwe kubwa, ndio tuweze kujenga Kenya ya usawa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaulize watu wa Kwanza, mko tayari tutembee pamoja? Watu wa Trans Nzoia, mko tayari tuunde hii serikali ya mahasla mwaka huu? Mko tayari? Mimi nawaambia hivi, si mnajua hii mashindano sio mashindano ya urembo, si hii ni mashindano ya kazi ama namna gani? Si mimi nashindana na Bwana Kitendawili na ule mwingine wa katikati? Si mimi, si ule mtu ya Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Na mashindano ni ya kazi, si namna hiyo? Hapa Trans Nzoia, mimi nikiwa deputy president, tumeweka equipment ya milioni 500 kwa hospitali yenu ya referral hapa Kitale. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumeongeza kutoka watu 30,000 tumefikisha watu 145,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja ya teknolojia, saa hizi tumejenga zingine tatu hapa Trans Nzoia. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumejenga barabara mpya kilomita 350, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, kazi ya hawa wengine mimi nashindana na wao, Kitendawili na wengine, kazi yao hapa Trans Nzoia iko wapi? Kuna kazi yote wamepanga? Kuna kazi yoyote wamepanga? Wamepanga kujenga barabara? Kama wewe umekuwa prime minister my friend, na hawa wewe umekuwa vice president, watu wa Trans Nzoia hawana trace. Hakuna barabara umepanga, hakuna stima umepanga, hakuna TTI umepanga, hujafanya chochote hospitalini. Wewe unataka kuwa rais ya kufanya kazi gani? Sijui kama tunaelewana. Na kama jamaa hakufanya wakati alikuwa prime minister, mnawauliza saa hii amefikisha mwaka 80, ndio atajua kweli kupanga hii kazi? Mkiona watu wa Kwanza tunakubaliana. Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya Kitendawili ama ni ya Hasla? Kura yenu ni ya Kitendawili ama Hasla? Si hii maneno ni kupanga kazi jameni, ama namna gani? Sasa simulisikia walikuwa wanasema ati Ruto hatakuwa kwa ballot. Simulisikia pale nyuma. Sasa wamerudi wakasema ati huyu Hasla atashinda, lakini atanyang'anywa kura na deep state sijui na system. Mimi nataka niulize nyinyi, nyinyi mkiniona Mimi ni mtu kweli ya kunyang'anywa kura mkiniona? Mimi ni mtu kweli ya kunyang'anywa kura? Eh? Ati na ile mtu mimi nashindana na yeye, ati ule wako mbele sana ni mtu ya kitendawili. Sasa niwaulize, Kitendawili alishindana na Moi akashindwa, akashindana na mzee Kibaki akashindwa, akashindwana na Uhuru Kenyatta akashindwa. Nyinyi mkipima, anawezana kweli na hustler? Nyinyi mkipima, anawezana kweli na hustler? So mimi nataka niwaambie, mtu akikuja akwambie ati mtapiga kura na ati hustler hatatangazwa hata akishinda, muangalie kwa macho na umwambie wewe ni mjinga. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu nyinyi ndio mtaamua kama wananchi wa Kenya. Mabwenyenye hawawezi kutuamulia. Hata uwe na pesa kiasi gani, kura yako ni moja kama ya huyu mwananchi, hata kama unamdharau ya kwamba hana viatu, kura yake ni moja kama yako. Ama namna gani jameni? So watu wawache madharau na wawache kiburi, na kura ya mwaka huu ndio tutakomesha kiburi, tutakomesha madharau, tutatengeneza Kenya ya usawa ambaye kila mtu ataheshimiwa. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Trans Nzoia tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Tumekubali chama ni ya mahustler, chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi, yenye itapanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga hiyo mambo ya kilimo, tuweze kurudisha chini bei ya mbolea. Saa hii mbolea imefika shilingi 5,000. Lazima tuteremushe hiyo bei ikuje shilingi 2,000 na nyinyi mnanielewa? Si mimi nikiwa waziri niliteremusha hiyo bei mpaka 2500. Ni kweli ama si kweli? Na tukahakikisha kwamba wakulima wanapata bei ya sawa sawa. Hawa watu waliokuja kutuharibia serikali ndio wamekwamisha mambo yetu, lakini tunawaambia chuma chao ki motoni. Mwaka ni huu, mwezi ni wa 8, tarehe ni 9, tutakutana na wao. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Eh? So hapa niko na viongozi. Mimi nataka hawa viongozi watusalimie. Anza muungwana, anza. Panda, panda, panda juu.
Naibu wa Rais kwa kututembelea, na namshukuru pia kwa kuguzia mambo yote ambayo imekuwa kero kama stima, mambo na maji na mengine mengi ambayo anataka kutufanyia. Lile limebakia, mheshimiwa, tafadhali nipe wakati niseme. Lile jambo ambalo la mwisho, naibu wa rais, linatusumbua hapa ni title deeds. Kuna wananchi hapa hawajapata title deed. Kwa hivyo nikiingia kama MCA nitagonga milango yenu na kusaidia hawa wana Keiyo wapate title deeds. UDA! UDA! Asanteni.
Harambee! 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 UDA! UDA! Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nasimama kwa UDA Kapomboi Ward. Kwanza sub county. Hiki kiti ni cha UDA. Tutakupatia kiti kama rais wa tano. Harambee! Kefa Were.
Haya, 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 wana Hustler hai, wana Hustler hai. Huyo ni mkombozi Eriko. Naona leo tumekaribia na rais wetu mtarajiwa anaitwa Hustler. Mimi nasimama kule Kapomboi, lakini na neno moja natuma Hustler kwa huko kwa Nairobi. Bwana Hustler, wakati tunakuja hii mwezi wa 8 tunaenda kukupa uongozi. Enda chukua huyo mzee wa kitandawili umwandike kwa wale watu wa kupata pesa ya wazee. Sisi tunataka tukutume watu watano. Sisi tunajua rais wa tano ni baba wetu Ruto. Wapi mkono wa Ruto? Asante.
UDA! UDA! Kwa hivyo majina ni Ruth Mwanzi, mnaelewa? Sisi tuko UDA ndani. Mmesikia baba amesema anaongelea mambo ya mbolea na mbolea ndio imetusumbua hapo. Kwa hivyo Madam Suluhu akiingia, baba anatengeneza maneno juu, nami ninafanya nini? Ninasuluhisha. Kwa hivyo tunaenda na nini? UDA. Asante.
Thank you very much, madam. Tuko na muungwana hapo.
UDA, hebu nione mikono ya Bazenga. Naibu wa Rais, nataka tukuhakikishie ya kwamba you are tested, proven and certified. Na sisi walileta BBI tukaangusha, tukanyamaza. Wakaguza security yako tukanyamaza. Wakiguza kura zetu watakuwa wameguza nyati sehemu za nyeti. Na mimi nataka kusema namna hii ya kwamba hiyo azimio la kuzimia litazimia kabla kura ipigwe. Mungu awabariki.
Haya, tuko hapo na muungwana.
UDA! Luangale! Mheshimiwa Chief Hustler, anayeongea ni Daktari David Wafula Luangale, mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Kwanza. Maeneo ambayo umesimama haya Bwana Hustler ni wakulima wa mahindi, na kuna jambo ambalo nitakuomba leo. Unasema utateremsha mbolea yao, nakuomba pia upandishe bei ya mahindi, na pia unapoongeza bei ya mahindi hata cereals ikuwe decentralized mpaka huku nyumbani. Wafanyabiashara kina mama uwape pesa ya riba iliyo chini. Mungu wa amani akawabariki wana Kwanza.
Haya,
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Jacob Nasongo, mgombea wa ubunge hapa Kwanza. Naibu wa Rais, kitu kimoja peke yako umesahau. Kupata lami hapa Kwanza ni kwa sababu yako. Ukituunganizia tu ya kutoka maili 8 mpaka hapa Kapkoi ukiwa rais, hapo mambo itakuwa ni sawa sawa.
Hiyo nitapanga.
Asante sana.
Haya, panda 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 hapo.
Hustler! UDA! Hustler! Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa majina naitwa Andrew Wanyonyi Wabwire, son of the soil, mgombeaji wa kiti cha ubunge cha Kwanza. Nataka kusema kwamba mheshimiwa, hata wewe ni baba. Watu wakisema tuna baba, wewe tuna baba wetu. Kwa hiyo we are proud of your Excellency, na sisi tunaomba kwamba uendelee kusimama na sisi. Asanteni sana. Tuko na wewe 2022 ndio hii.
Haya, wacha nimuite Mama Janet. Mama Janet, songea hapo.
UDA! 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 Tunawaomba Kwanza constituency round hii tusibaki opposition. Naibu wa rais tumshike aende mbele. Naitwa Martin Ren, naomba kiti ya ubunge Kwanza. Shukran.
Haya, niko hapa na Mama Janet.
Asante sana naibu wa rais kwa kunipa nafasi hii kusemesana na watu wa Kabumboi. Harambee! Harambee! Ningependa kuwashukuru, niseme asante sana kwa kumkaribisha naibu wa rais. Hii kelele haiwezi kushitua Janet Nangabo kusimama kama kiongozi.
Katika Trans Nzoia County. Na mimi ninajua sisi kama hustler lazima tuende mbele. Tunasema kazi ni kazi, hata kuheckle ni kazi. Asante sana.
Asante sana Mama Janet, mjumbe wetu wa kina mama ya Trans Nzoia. Asante sana. Niko hapa na Mheshimiwa Pokosio. Nataka kusema tu jambo, Mheshimiwa.
Tunakukaribisha Trans Nzoia, tunakukaribisha Kwanza kwa sababu umetufanyia kazi kubwa. Bila wewe hatungekuwa na hii lami. Ulinituma na shilingi milioni 1 nikasaidia Kolongolo Girls pale juu.
Ukanisaidia shilingi milioni ingine 10, tukaanzisha maji, mradi wa maji pale Kolongolo. Sasa ukiwa rais wa tano hapa Kapkoi tunahitaji maji mengi sana. Na mimi kama Abraham Korir Sing'oei mara hii natafuta kiti cha ugavana hapa Trans Nzoia. Tuko pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
UDA. UDA. Mimi naitwa Lilian Chebet Sioi. Ninaomba kiti cha Women Rep Trans Nzoia County. Na ninasema asanteni sana kuja kujumuika na sisi kukaribisha Hustler President wetu wa mwaka huu mwezi wa 8, na Mungu wa amani awabariki sana.
UDA hoye! UDA hoye! Tusalimiane namna hiyo watu wa kwanza. Mimi nimekuja hapa kuangalia vile mmekuja kukaribisha naibu wa rais na vile mmejitayarisha kwa serikali ya mwaka huu ya Hustler. Na ninataka kuhakikishie msiogope. Ule mwingine ni punda na sio punda, ni punda mzee. Hawezi shindana na farasi kama huyu. Kwa hivyo sisi tushikane pamoja, tujipange, tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha maisha yetu mwaka huu. Mtapigia kura Hustler. Na nimeona jameni, mmechagua seneta namna hii. Mtaingiza yeye Senate. Kama akifika huko mimi nafunza yeye kazi. Aendelee kwenda juu namna hiyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi Teresa Meto na naibu wa rais Trans Nzoia. Na mimi nasema kama uliweza kushinda vigogo wa siasa mwaka huu, najua tutashinda na UDA itakuwa serikalini. Mimi pia niko katika kinyang'anyiro hichi na hao wanaume wote kuwania kiti cha ugavana wa kaunti yetu. Mungu aweze kuwabariki, na najua naibu utatupunguzia bei ya mahindi, utatupunguzia bei ya mbolea. Asante, mbarikiwe.
Kila mtu namna hivyo. Hata hapa tumekuja ili tuoe ushahidi kwamba Trans Nzoia ni hustlers wote, alafu majirani yao the same. Haya, kila mtu weka mkono namna hivyo. Haya, asanteni sana.
Harambee! Nataka nione kama mmeshika network ya UDA, sio kuniangalia. Harambee! Wangapi wanasema wako na UDA na William? Nataka nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Sisi watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa Bungoma, tuko nyuma. Na ndio tunasema hata viongozi wetu, vijana wetu wakubwa Mudavadi, Wetangula, na tumesema hata mwambie Eugene akuje akuwe nyuma ya William Ruto. Bila William Eugene hangekuwa waziri vile. Na asiche hapa ahecha anano wati byenywenye babu kusubali muno tawe. Mwaulile. Asikuje na chama yake ati anakuja kupotosha nyinyi, mnauzwa kama kuku. Tunataka tupike solid kura nyuma ya William Ruto, kura ya Hustler, kura ya Wilibaro, kura ya UDA. Na sisi kama watu wa Bungoma sote kwa pamoja tunapigia William kura. Nimeona hapa, nyamaza sasa mnisikie vizuri. Nimeona hapa vitu ambaye inaendelea hapa. Unajua Trans Nzoia hii ni ya sisi wote, sio ati kabila ingine na ina hekol wengine.
Hiyo kitu ambayo mmefanya hapa vijana, na nimeona mnafanya hapo juu, hiyo ni upuzi kuheckle woman rep. Na msirudie hiyo ujinga ambao mnafanya. Sisi hapana taka. Tunataka mkuwe watu ambaye wanajua watu wote wako pamoja. Kwani nyinyi ni nani vijana mnapewa pesa kidogo tu alafu mnaleta ujinga yenu? Kwendeni huko na upuzi yenu. Lali pake.
Harambee! Harambee! Hapa Kapkoi, jamii zote za Kenya siko mahali hapa. Na naibu wa rais, hapa watu wanakaa kwa amani. Hapa Wapokoti pamoja na Waluhya wanakaa kwa amani. Na wewe kupitia kwa hii chama ambao umekaa chini na wabunge zaidi ya 150, tukaunda chama ya kitaifa, chama ambayo imepepa kila kabila. Mtu mwenye anataka kuuzia watu ukabila na chama ile ndoko ameunda juzi ile ya kutafuta kazi, msikubali tena hata siku moja. Nyinyi mnajua watu wetu wa Trans Nzoia ya kwamba mtu mwenye ameumiza watu wetu ni yule mtu ya vitendawili. Alisumbua Wamalwa wakati Kibaki alimchukua Wamalwa, alikuwa amechoka mpaka akasama njiani. Amesumbua Wetangula mpaka akapika Wetangula na akamnyang'anya kiti akapea James Orengo. Amesumbua Musalia mpaka Musalia ameshindwa aanzie wapi amalizie wapi. Na ndio sababu sisi tumewaambia ndugu zetu ya kwamba wakuje tujiunge pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Leo tuko hapa, Mount Kenya yote inaunga William Ruto, Western yote inaunga William Ruto, Nyanza isipokuwa Luo Nyanza, hata kule Luo Nyanza timu Hustler wako ndani ya William Ruto. Naibu wa Rais, leo hivi tunakalishwa katika bunge ati kutunga miswada ya kusaidia Azimio la uongo. Kama tungekuwa hapo kusaidia wakulima kupunguza bei ya mbolea, leo kununua mbolea unauza mahindi gunia 5 ndio ununue mbolea. Vile walileta madharau yao na chuki wakati ya BBI na Reke, vile vile hata mswada yao hii yenye wameleta, God has reserved the remnants and we are going to throw them out. Wakati huu sisi si wajinga, hatutaki kupigia mzee kura mwenye atafanyiwa kazi na watu wengine. Ukimuuliza mipango ya vijana anasema kumepambauka. Ukimuuliza mipango ya mama anasema kumepambauka. Ukimuuliza mipango ya barabara anasema kumepambauka. Mtu mwenye anasema kumepambauka ni huyo mtu ambaye analala. So we cannot accept. Watu wote tuko kwa hustler and this is the next commander in chief of this country. Harambee! Mwambu Mabonga kutoka Bumula.
Harambee! UDA, mimi nimekuja hapa na tuko chini ya miguu yenu, tunawaomba kwa unyenyekevu mupigie kura William Ruto akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa mwingine wa vitendawili, miaka yake imesonga, hata ukimwangalia kwa TV kama amekaa pahali, akisikia joto kidogo anashikwa na usingizi, analala. Mimi nataka mkitoka hapa muambie yule waziri Eugene Wamalwa ambaye anataka kurudisha Raila Odinga, ambao sisi tayari tulikuwa tumefukuza huyo mtu kwamba apelekee familia yake. Sisi mahasla wa Kenya hii tuliondoka kwa mtu ya vitendawili zamani, tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Watu wa Trans Nzoia, mimi nawaomba siku ya leo msikubali kuuziwa ukabila. Ukabila ndiyo imerudisha Kenya hii nyuma. Muuziwe sera. Sera ndiyo kitu ya muhimu zaidi ambaye itabadilisha maisha yako.
Na wananchi wote hapa Kwanza hapa wote wameamua huyo mtu ya vitendawili aende afue samaki, Hustler William Ruto akwende atengeneze uchumi. Enyi ndugu, sikizeni niwaambie ukweli wa mambo vile ulivyo. Raila kaja mbele kuvunja vunja uchumi. Wana Kwanza sasa wamekataa, wana Kwanza sasa wamekataa, wote watu wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki, aende akizimia. Wana Kwanza sasa wamekataa, wote wanasema William Ikulu aende kujenga uchumi, uchumi wa bottom up. Mungu awabariki sana.
Wana Kwanza hamjambo? Harambee! UDA pale kwetu Nyeri nimeleta salamu, mmepokea? Pale Nyeri ni William Ruto, Murang'a, Kiambu ni William Ruto, Kirinyaga, Nyandarua ni William Ruto. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Uchaguzi ujao umebaki mwezi 7 na siku 5. Ni katikati ya kitendawili na William Ruto. Muko pande ya kitendawili ama ya Hasala? Muko pande ya Hasala? Wangapi wanasema mtapigia Hasala kura? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kilimo, tuondoe njaa. Tumekubaliana watu wa Kwanza? Hebu nione kwa mikono wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mjue mimi nawapenda sana watu wa Trans Nzoia. Nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. Orio muno, Nyasaye amulinde, Kongoi mising. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Asanteni.